Na I called you and I was like, kuna watu wengi nilipigia pigia, bro, kuna vile unaweza nyinyi wasee mko huko juu manze, kuna vile unaweza kuwa hata labda ushaiongea na Governor Ray, kuna kaissue hapa, mpigie tu simu, hata si mambo ya media, piga tu simu. I called even your good friend, he knows, yani hakuna mtu sijaitafuta.
Who? My good friend who?
I called even nani Jalango, nikamwambia bro ni aje, hiyo time alikuwa Rwanda.
Oh.
Nikamwambia Jalasi ni aje, mimi nimetry almost leaders wote wa Ukambani wanilink tu na Governor Ray, sitaki hata kitu ingine, nataka tu kuona governor tu,
Akwambie no ama yes.
hata siseme hiyo ama yes, asikize tu. Mimi nilikuwa nataka tusikize tu, juu hapa niko na sister, condition yake pia ni mbaya, sitaki kae public, juu kuna vitu pia sisi unajua tunakazanga, hata uko na mashida tu zako hawezi taka zitokee nje, ni confidential.
True. True.
So nikasema tumetry sana but mtu anaweza sort kitu tu ni Governor Ray.
Yeah. Ni governor.
So wacha nitafute huyu madam juu number one yeye ni mzazi, number two she's a leader, number three she's the big boss of the county.
True.
So hata kama hatatusaidia financially, kuna vitu anaweza fanya tu mbili tatu, juu huyu mwenye ni mgonjwa ni madam, ni sister yangu, she's a colleague, she's a workmate, labda yeye atamuunderstand. Juu labda tunaweza ingia kwa maofisi tunapatana tu na wanaume, tunaambia kila mtu manze sister ni msick, manze huyu madam ni msick, huyu ako hivi, hakuna mtu ataelewa. Lakini juu governor ni madam na ni mzazi, anaweza elewa condition ya huyu madam.
Yeah.
So nikatry ku reach out watu wengi sana, watu wengi sana, watu wengi sana.
Yeah. No help.
Half of the ministers in that county, some are my good friends, marafiki hivi tunajuana.
Kwa ita show anakuja.
They come to the shows that I do. How my minister, they know hivi mimi
Bro, panda tukuje tusimame na wewe.
tuna come show, wana support, wana come, wanalipa show, wana enjoy. This time hakuna mtu anakusaidia. Naambia ni aje manze, nataka kuona tu Governor Ray, kuna issue yangu hapa, kuna vitu fulani hapa manze, angalia angalia angalia. Hakuna mtu ana respond. Ilifika point mpaka natafuta watu hata si Wakamba. Jalango anahusianaje na kaunti ya Machakos? But nataka tu mtu maybe anaweza kuwa aliongea, anaweza kuwa tu na namba ya governor tu, amwambie ni aje, sikiza huyu kijana wangu tu, hata usimsaidie, sikiza tu huyo boy anataka kusema nini. Hivyo tu ndio nilikuwa nadai.
Just audience with the governor.
Bro, my first video yenye mimi nilifanya, nilikuanga kwa ofisi ya governor. Ingia hata Instagram, watoto wako Instagram. I was pleading, just saying I urgently, we urgently, not I urgently, we urgently need help and we want to see the governor of Machakos. Hivyo tu.
Where you are from.
Bro, hiyo ni home. Hiyo ni home.
And you've been unable to see your governor until now.
Nikasema ni aje, nataka kuona tu Governor Ray. Juu tumezunguka kila mahali, hizo maofisi imekuwa impossible. Hiyo time nimekaa na sister yangu amelala kwa gari. She's very sick. I even texted Jalango, kila mtu namwambia ni aje, kama uko na namba ya governor, namwambia nione tu 1 minute. Hii ni namba ya Jalas bro. Ni vizuri tu kuongea na facts. Jalango hiyo time alikuanga Rwanda. The next morning he called me akaniambia bro ni aje? Iza manze nilikuwa Rwanda ka conference kidogo, but sinikupigia hata kesho. Nitafute Governor Ray nisikie. Nikamwambia Jalango, nikatext Jalango nikamwambia ni aje? Manze mimi nimekaa na sizi yangu na kwa gari na ni msick. Nataka kuona nani? Governor. Kama unaweza pata msee anaweza mtext amwambie tu urgently. Juu nilikuwa nishasikia governor the next morning she was supposed to fly. Juu kuna watu huko ndani ndani obvious wanajua vitu mingi, akaniambia come Kioko. Kuna watu wako na roho huko ndani ya hiyo county bado. Kuna msee anajua history yangu. Akaniambia bro, governor ako. Wewe come kwa ofisi. Juu anafai kutravel kesho. So leo ndio chance yako ya kumuona. Come tu. Come kwa gate, hautafukuzwa na mtu. Nikaenda kwa gate. This is Jalas bro. Ni poa tu na uangalie mpaka tarehe. Juu nimeona wasi wananipiga sana. Angalia tarehe. When was that? Huyo ni mtu wa uhusiani na county na ni mtu ako willing, alikuwa willing kunisaidia. Soma tu.
Good afternoon, sir. Write or call the governor to at least see me. Niko kwa ofisi yake and she's there. That one call will go a long way. I have a sick sister. I need to be paid to take her for surgery. Ulikuwa kwa gate na unaambiwa governor ako ndani?
Hii ni tarehe ngapi bro? Hii ni Oktoba. Governor alikuwa huko by the meeting na nilielewa. That's why I chose to wait. Hiyo time alikuwa na maseneta. But nilikuwa naomba tu dakika moja.
Kucheki tu madamu. Juu hawa si wote hawangeelewa. Situation ilikuwa mbaya sana. Mimi nikasema manze sijaona gavana. Tukakaa mpaka kitu saa 5. Kuanzia saa 2 asubuhi tulishinda macha saa 5 usiku. Sha, sisi tukachomoka. Mimi nikakaa hapo mpaka naona mpaka convoy ya mwisho ya governor inatoka. Hao mawaziri wote, ma CC wa hiyo county, makatibu wanapita na gari hapo wakiingia kuona governor. Wananiuliza, "Kioko, issue ni gani?" Naambia tu, kama mnaenda huko ndani, control tu nione tu governor. Situation yenye iko hapa ndiye anaweza ielewa peke yake.
Uko kwa gate outside.
Kwa gate ya governor.
Haukuruhusiwa uingie.
Tu kuruhusiwa tuingie. Juu tumeshinda hapo kwa gate. But hao masoja walikuwa hapo, they were very polite. Hakuna mtu alifukuza. Alisema kaeni hapo. Tukaongea na mtu wa protocol, akasema ni aje governor ako meeting. There are few people kwa hiyo White House walijaribu ABCD. Walikuwa wanatuambia tu ngojeni tu kidogo tu, governor akiachilia kidogo hivi tutamuongelesha, tumwambie unataka kumuona one minute. Watu wote wa communication, nikampigia simu, akanipigia, nikamwambia, "Bro, tunadai kumcheki tu." Akaniambia, "Bro, sawa, haina shida, wacha ni organize vile governor anaweza kucheki one minute." Nikasema saa, tukangoja mpaka saa 5 bro, convoy zote zikatoka zikaishia, tukabaki pale. Nikajiuliza, wa gavana manzi ana travel kesho, what is the best way mimi naweza ona governor? Nikasema juu watu wote walikuwa wananiambia unaweza cheki governor, unaweza fanya ABCD. Nikasema si wache tu niombe hii kumuona. Bro, mimi ni msanii, niko na social media yangu, si ati nimesema nataka governor nilipe usiku. Mi ni mtu na akili zangu, sitaki governor hata nilipe. There is nowhere even in my videos I said I want the governor to pay me.
True.
There is nowhere in my videos I said I want ABCD. My cry was just we are urgently need help and we want to see the governor and we urgently need help. That was my call every time I was making a video. Nimepost nataka kuona governor Ray. Asubuhi naamka simu naangalia najiuliza, Mungu wangu, hii ni nini? Wewe kwenda blogs washachukua nini whatever. Oh, watu bloggers Facebook washaanza kunitukana, wewe unataka kuona governor alipangi kwenda huko. And I was like, why are these people getting so emotional? Why are people getting so emotional?
And defensive.
Aya, kidogo kidogo, oh, Kioko ametumwa na national government, anataka kuharibia kaunti ya Machakos jina. Oh, Kioko is playing politics. Oh, huyu kijana ametumwa aharibie uongozi wa Ukambani jina. Oh, the national government. I was like, come on. Come on, come on guys. Nikafanya the next video tomorrow, the next day. Nikasema manze, tunataka tu kuona governor. Situation yetu imekuwa nini? Tunataka kumcheki tu. Tukaongeongea hiyo time na ngoja, nikaenda mpaka kwa ofisi. Nikaenda nikuuliza watu wa finance inakuaje. Hii ni wakati mambo imekuwa ngumu sana. Mind you, sister yangu, my very good friend, amekaa kwa nyumba. Mimi nikaenda kwa ofisi, nikapata na procurement. Mwenye alikuja akatoa report akiniita imposter. Nikaenda tukakaa naye kwa ofisi, kulikuwa mpaka na ma contractors. Kaniambia ni nikamwambia ni aje, akaniuliza, nikamwambia mimi naitwa Sammy Kioko. Unaweza kuwa labda hatuja interact sana, but hawa watu wako wote wa finance nini wananijua. My sister is very sick. She can't even manage to come here. Ninge manage kukam na yeye, maybe usikie kutoka kwa mdomo yake, but hawezi fika hapa. Nataka kuongea. Akaniambia yeye niambie. So the first thing niliingia kwa ile ofisi, ule mzee aliniangalia akaniuliza, wewe ndio unaharibia governor jina. Nikasikia, oh God, what is this? Nikanyamaza nikakaa. Kidogo kidogo akaanza kuniambia, so posting those shenanigans, how is it supposed to help you? You could have followed the right channel, the right procedures that I already followed.
That you already followed.
Hakuwa anajua nisha follow hizo vitu zote mpaka nifike hapo. Hawa watu wake hawawezi mwambia. Nikamwambia, sir, I had followed all the procedures na mahali ilifika hata sio nilikuwa nataka kuona. Nataka kuona mdosi wako. Wewe kuna vitu huwezi elewa, wewe ni mwanaume. Nataka kuona mdosi wako. The guy started being so dramatic out of nowhere. Kaanza kuniambia, wewe unajua wewe kwanza unaitwa nani? Kidogo kidogo ashapiga masimu. Na Mungu ni mzuri Obinna. Everybody huyo jamaa alikuwa anapigia simu.
Hapo anapiga.
Anamuuliza ni aje, unajua hii story ya Muvata? Kila mtu alikuwa anamwambia yes, they are suffering, pay them. If there is money in the county, just pay. Alipiga simu mbili nikisikia, just pay. Akapiga ya tatu, sijui kuna mtu aliongea naye akamwambia ni aje.
Huyo boy afanya hivi na hivi na hivi, hayuko kwa CR12. You know about CR12. Hayuko kwa CR12, anafuata pesa hata sio yake, sio nini. So jamaa akablow. Akaanza kuniuliza, wewe uko kwa CR12, unafuata hii pesa kama nani? Nikamwambia, bro, me I am the financier. All the money that was done for that project is my money. And I'm not demanding this money as Sammy Kioko. I am asking you to listen to us. Don't pay me. I want you to pay this company called Movata. Through you paying this company,